Paps, video kama inaweza kucheza.
Ni watu wenye anawalea.
Leo anatuangusha sana.
Huyu hata hana mtoto. But kuna watoto wengi wenye wanawalea.
Labda tukae kando tuweze kuwatch video hii.
Sile pale. Si washaenda mpaka Citizen TV, washaitwa.
Naomba tuanze mwanzo, Paps.
Haya. Very obedient and humble maskini, washaketi chini tayari. Haya, shamaliza kucheza.
Ni nini wanaonyesha?
Si story yao. Eh, ndo yule msichana aliwachukua, yuakaa nao, yuwaomba omba kwa watu hivyo, watu wakimsaidia,
Oh, penye wako. Mm. Mm. Jamani.
Na tukitafuta sauti ya video hii, Paps
yuwapeleka shule. Si unaona
Ah,
kidogo unaniangusha,
wale wote anaishi nao kwake.
ah.
lakini nitaka niseme historia fupi kidogo ya Moesha. I think this is the second time nakutana na Moesha siku hii ya leo.
Ah?
Mara ya kwanza niliweza kukutana naye nikiwa studio.
Washaenda mpaka Citizen TV kwa Mwanamke Bomba.
Wangapi wanamjua Moesha?
Watu wamjua.
Moesha anafanya kitu ambacho sio wengi wetu tunaweza kufanya.
Exactly.
Ndio ule
Kulea watoto 2000 is not a joke. Watoto hujawazaa, ni watoto ambao sasa wamekuwa wako, wanakuita mama.
Na hawanasoma wote, hakuna hata mmoja mwenye kai.
Ukienda Mombasa unaitwa mama, ukienda Kisumu unaitwa mama, ukienda Kajiado unaitwa mama, ukienda Nakuru unaitwa mama. Nakumbuka nikifanya mahojiano na hawa watoto, sasa hivi wamekuwa wakubwa, lakini kwa video walikuwa wadogo sana. Waliniambia their only fear, Moesha sitaiolewa.
Ukiona hata huwezi wajua. Ai,
Hawataki Moesha olewe, cause yeye ndio mama pekee wanayemjua.
but she's a girl. Yako na future. Maskini.
Ilinitouch sana.
It's emotional. Kale kamoja kanataka kulia.
Na hata yeye ilimtouch.
Yule
mgani?
I think hiyo ilikuwa ni mara yake ya kwanza kuweza kusikia hao watoto wadogo
mkubwa, yule mkubwa anataka kulia, mwangalie vizuri.
Eh, yule mwenye amekaa kule mwisho.
wakitamka maneno mazito namna hiyo.
Ah, huyu hapa mwenye ana rasta.
Sidhani kama Moesha amefika 40 years old.
Ona anafunga funga macho.
Mgani huyo?
Atalia. Huyu hapa mwanzo.
But amejinyima yeye nafsi yake.
Oh, anataka kulia.
Akasema kwamba asaidie kina Lulu. Mimi hawa naona ni kama kina Lulu. Na Moesha kwangu ni kama mama yangu.
Analia tayari kwanza.
Amechukua jukumu ambalo sio lake.
Na mama yao wako wapi?
Lakini wangapi wana roho kama hii?
Wazazi wao wako wapi?
Ma orphans.
Wangapi wanaweza kuishi na mtu ambaye hata hamjuani?
Si rahisi, si rahisi.
Last year nilifurahi tukiweza kusoma KCSE results. Watoto ambao Moesha amewalea kutoka wakiwa wachanga mpaka sasa hivi naona wengine wamekuwa wakubwa. Wanafurahi katika mtandao wa TikTok. Naona amesema kwamba huyu amepata A, nimemsomesha amepata B, na nakwambia watoto wake wanapata A, B, A, B.
Mashallah.
Hakuna chini hapo.
Kama wajua wewe hauna chengine cha kurithi kwa hii dunia, si utasoma? Kama huna urithi utajikaza maskini.
Na usilie mama. Ndio kazi ya Moesha. Na nina imani kwamba sisi wengi tukitoka hapa tutamwiga yeye, tuwe Moesha wengine.
Na yuko wapi huyo?
Ndo namtafuta mi pia simuoni.
Nina imani kwamba tutakuwa Moesha wengi sana. Labda kwa dakika mbili nadhani, naomba mniruhusu kidogo pa kidogo, unani alert kidogo video ikianza.
She struggles a lot, a lot for us.
Naomba tu watch video hii. Niliweza kuwa na mahojiano na wao. Hao watoto walikuwa wadogo sana. Ukiangalia kwa hiyo video walikuwa wadogo sana. Paps, tuanze mwanzo tafadhali.
Ah, huyu Paps naye kibarua kibarua kitia mcha.
Haya kidogo, Paps kidogo, kama haiwezekani naomba tuendelee.
Nasema akitoka hapa enda ni resignation letter.
Hao ndio watoto wa Moesha, nao ni kidogo tu. Mkiona video hii.
Punguzwa ama ende na barua.
She struggles a lot, a lot for us and her kids. She sacrifices a lot. Ana sacrifice mingi sana, mingi.
Mom, umenisaidia a lot. Kasi yeye mbele ya Mungu singekuwa hapa. Nilikuwa naenda kudandala dump site, kurokota takataka. Saa zingine
Ndio huyo mama yao. Ameketi wapi by the way?
such a blessing to me.
Ndio huyo hapa kwa hii.
Wapi?
Mungu akubariki.
Yule pale. Ndio yule.
Umenisaidia support kwa mambi hatuwezi peke
Yuko sio alikuja nao tangu juzi.
Ako wapi?
yake, ni kujikaza.
Eh, ule mwenye.
Kwa hii TV, kwa hii screen ya hapa.
Au like mingi mi penye alinitoa
Ndio yeye.
nikirokota takataka.
Mtoto huyo ni ule mtoto.
Twamjua ni yeye.
It's okay.
Yeye ni mama yetu.
Si ndio yule mtoto
Penda na
Si yeye ndo
yule?
sisi pia tunampenda juu
Moesha.
Ah, wewe uelewi.
yeye ni
Ni yeye.
Mgani?
yani tunashindwa
Yuko wapi?
Si yule pale ameketi.
kuelezea venye anakuanga juu amefanya mambo mengi kwa maisha yetu, hadi
Mgani?
Si yule pale.
tukikaa chini tu tuangalie nyuma tunaona tu kama
Angalia kwa ile screen.
Eh, ule mwenye anapakua anafunika funika chakula.
tungekuwa na yeye tungekuwa pabaya sana.
Hey, yawa.
Mi siwezi taka mama olewe kwa sababu love yetu
Eh?
Huyu hapa kwa screen huyu ndo
inakuanga kwetu
Ah.
mwenye analea hao watoto. Na ndo yule pale ankaa.
balance.
Na si yule ni mtoto.
Mtoto.
Basi mimi naona ni mtoto.
Sasa hajaolewa, hana mtoto lakini Ni mdogo.
Jamani, mimi naona ni mtoto, ni mtoto mdogo.
Ni mdogo kweli, ni mdogo maana hata hajaolewa. Na amejitolea tu.
Ah, eh. Yule si ni mtoto mdogo.
Na si ni mdogo.
Eh. Wanaishi wapi? Wanakula vipi?
Ala, miujiza ya Mungu. Mungu hamwachi mja wake. Tunaona tu akiwaangalia venye wana dance, they are very happy. Hata hawana pressure na maisha.
Eh.
Kwa unataka uone jimama?
Eh.
Ah, si jimama.
Huh.
Si jimama. Unataka uone limama kweli kweli, limejaza.
Kama nani, kama ule mwenye wamesema anaitwa nani?
Ah, si. Ni mtoto tu.
Sasa ule mtoto atakaje na wale?
Si mtoto wa search.
Eh, ni mtoto.
Si mtoto wa
Hata wanakaa grade 10.
Ah.
Labda naomba kwa dakika moja niweze kumwinua kijana mmoja kabla Moesha asimame.
No, she's still a young girl. Si mtoto wa search. Unajua huyu anapeana.
Huyo huyo pale yule.
Naomba kumwinua yeye, naomba usimame.
Ndio huyo anaangalia nyuma yule.
Kwa tunawakumbuka maanake niliwahoji wakiwa watoto wadogo sana na boy kama kidogo.
Eh, ndo wako. Eti ndo wako, ndo huyo ni unajua unafanya mpaka na mimi nasema ni mtoto jamani.
Tuweze kuzungumza mawili matatu. Tumesema leo tuna empower wanawake, si ndio? Tuna empower wanawake. I know it's sad, tumekuja kujibamba, lakini kidogo tutakuwa na come kidogo hapa closer.
Eh. Hey, mimi hata siamini.
Naomba kidogo kwa haraka haraka, mami, ongea kuhusu Moesha kidogo tu, watu waweze kumjua.
It's emotional.
Habari,
Nzuri.
niongee kuhusu mamangu.
Eh.
Mamangu ni, nasema aje, ni kama malaika, ni kama nyota. Mamangu amenifunza mengi, amenishika mkono.
Ni yako tu kwenye unakaona.
Nakumbuka nilikuwa kadonye hivi, sikuwa najua kama nitaenda shule, kama nitaisoma, lakini sasa nimesoma, nimemaliza kidato cha 4, nikapita na naenda university.
Mashallah.
Yote kwa sababu ya mamangu Moesha.
Oi.
Namwombea Mungu aishi maisha marefu.
Eh.
Nampenda sana mama yangu. Napenda sana sana sana. Mwanamke simuone hivi, ana nguvu, ni shujaa. Anapitia mengi lakini anajikaza. Akikuja mbele yetu atacheka, lakini anapitia mengi, lakini hawezi tuonesha. She's a strong woman. Mamake, nakupenda sana.
Kila mtu analia jamani.
Hi everyone.
It's so emotional.
Majina ni Mahmud, ama unaweza niita Kama. Na mimi sina mengi ya kusema, kwangu tu ni kuambia mama yangu ni roho yangu, ni role model wangu, na ukitaka tukosane, cheza na mama yangu.
By that TikTok yule hataki kabisa aguswe.
Na hii leo tukiwa na hawa, si niwaambia kwamba hawa ni kama watoto wangu, ni kama tumewalea, maanake nimeona kwa runinga, nimewahoji wakiwa watoto wadogo. Ulipata grade gani by the way? Bado, ehe, anasema yeye bado, lakini nimesema leo nikiwa na hawa watoto tuweze kusurprise Moesha kwa kile kidogo ambacho tulichokuwa nacho, si ndio?
Yeah.
Kweli.
Na labda tuweze kumsurprise Moesha.
Kweli.
Nizibe upande huo kwanza, naomba
Watu wanalia. It's so emotional.
tusimame please.
Waambua watoto 2000 wanashangaa na wale wanaambua ni 2000. Waambua watoto 2000 na wao wanashangaa na hawa kidogo. Tunaona ni msichana mkubwa.
Wenye wako hapa ndani wote wachange, watoe hata 50 50, 100 100,
Mwanamke imara,
Sasa TikTok
waongeze hiyo pesa,
nuru ya usoni mchana kung'ara, jasho lako la kazi ndiyo ishara,
watu wanamchangia changia tu hivyo tu.
Wangesema kila mtu kile uko nacho uweke pale.
we jitume wasikufanye tamba.